Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu linasema kupandwa na Bwana mahali pako mwenyewe. Kupandwa na Bwana mahali pako mwenyewe. Naomba nikwambie mtumishi wa Mungu, concept hii ya kupandwa na Bwana ni concept ya kingdom life, ya kiungu. Ukishaona kuna concept fulani Mungu anaitumia kwenye Biblia mara moja mara mbili na inarudia rudia, jua kabisa ni system ya kiungu. Maana yake nini kupandwa na Bwana? To be planted by God. Kupandwa na Bwana maana yake nini? Maana yake ni kuwekwa panapo kustahili. Yamkini unaweza ukawa unafanya vitu fulani ukafikiri hapo unapofanya ndio sawa, ndio pakwako. Yamkini unaweza ukawa unafanya vitu kwa level fulani ukajua yani ndio kabisa ndio level yako hiyo. Listen to me. Kupandwa maana yake ni hata kupelekwa kwenye level unayotakiwa ufanye nayo mambo. Inawezekana kuna watu umewazoea. Inawezekana kabisa kuna watu fulani umezoea kuinteract nao, basi unafikiri ndio level yako ya mwisho. Listen. Kuna jinsi ambayo Mungu anataka hata kukutoa kwenye level ya interaction ya level fulani ya watu, kukupeleka kwenye pando lingine, level nyingine tena ya watu wengine kwa ajili ya maisha na kusudi la Mungu. Yawezekana kabisa kuna vile umekuwa ukimtumikia Mungu ukidhani ndio basi ndio nimefika. Listen. Kupandwa na Mungu manake ni kukufikisha kwenye eneo stahiki, eneo lako la wakati wake, la majira yake, mahali pa kusudi. Kustareheshwa na Bwana mahali pako panapokustahili, mahali pa wakati, mahali salama, mahali pa kufanikiwa, mahali pa kufanya vitu kwa akili nyingine na hekima nyingine ya kiungu, mahali pa kunetwork hata na level nyingine za wanadamu. Kupandwa na Bwana. Nataka ufungue na mimi neno la Mungu katika Samueli wa pili, Samueli wa pili 7:10 mpaka 11. Samueli wa pili 7, ili neno tulishalipitia lakini naomba leo tulirudie kwa sababu limekuja na mafuta mengine, mafunuo mengine. Samueli wa pili 7:10 mpaka 11. Biblia inasema, tena nitawaagizia mahali watu wangu Israel, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawaweza tena, hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israel, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Nataka turudie maneno fulani pale juu. Anasema wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatafanya nini? Hawatawatesa tena. Maanake ukisikia neno tena, maanake hapo nyuma palikuwa na kuondolewa. Ukisikia hutaondolewa tena, maana ulishawahi kuondolewa. Ukisikia hawatakutesa tena, maana walishawahi kukutesa. Sasa sikia nikwambie, ukipandwa na Bwana mahali pako pa majira, mahali panapokustahili, sikia, watapigana na wewe sana, lakini hawatakuweza.
Amen.
Hata Kama walijaribu mwaka jana, ikiwa Bwana amekuweka mahali pako stahili pa majira, hata wakipigana, maana kupigana lazima wapigane, kupambana lazima kupambana. Lakini sikia, kama waliwahi kukusogeza jana, kama waliwahi kukusogeza juzi, Bwana akikupanda mahali pako hawakusogezi tena. Kama waliwahi kuchukua vya kwako, sikia, akikupanda mahali pako, watajaribu kwa mbali sana, lakini hawatafanikiwa tena. Kama unanielewa sema amina. Ninataka nikupeleke pia uelewe mambo fulani ili tupate muda wa kuomba. Neno hili limerudiwa tena kwenye Yeremia 32. Hili neno amerudia kupanda, kalirudia tena kwenye Yeremia 32 mstari wa 40 mpaka wa 42, kalirudia tena akisema hivi: nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. Sasa sikia, naam nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Alilisema kwenye Samueli, akarudia kwenye Yeremia. Naomba ujue kupandwa na Bwana mahali pako ambapo hawawezi kufanya lolote, hata wakiloga haikupati, hata wakisema hayawi, hata wakizonga havizongeki. Sikia, utazongwa na kuondolewa kama tu uko eneo ambalo si lako. Utaguswa ukagusika. Nisikize kwa makini, kama uko mahali ambapo si pa kwako. Sasa Wakristo wengi tumezoea, au wanadamu wengi tumezoea kuiga, kufanya vitu kwa sababu wengine wamefanya, kutenda mambo kwa sababu wengine wanatenda. Sikia, kama kuna kitu Mungu anatusisitiza kwenye hili neno ni kila mtu kumwambia Mungu amweke mahali pake panapomstahili, ampande pale, akite mizizi pale, ili hata wakitingisha hautingishiki. Lakini sikia, ukirukia vya wengine ni rahisi kusogezwa. Ukienda kwa sababu wengine wanaenda ni rahisi kurudishwa. Ukianzisha kitu kwa sababu umeona mwenzio kaanzisha na si cha kwako, ni rahisi kufa. Ndio maana utajiuliza, mbona nilianzisha kile kikafa? Mbona nilijaribu kile hakikwenda? Sikia, uliwahi kumuuliza Mungu kama hicho kilikuwa cha kwako, ama ulifanya kwa sababu uliambiwa ufanye, ama uliona mwingine akifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna vitu viwili vizito ambavyo ninataka unisikilize. Nataka kwa habari hii ya kupandwa mahali pako pa baraka, nataka nikupe kitu fulani ambacho Mungu amesema na mimi kwa mzigo mzito sana jana na leo. Mungu alipomhamisha baba yetu Ibrahimu, akamtoa nchi ya Harani, akampeleka Kanaani, kuna concept ambayo tunaisahau pale, na ndio concept ya kupandwa hiyo. Nataka ukumbuke Mwanzo 13:12. Biblia inasema hivi, mstari Mwanzo 13:12, Biblia inasema hivi, Abraham, wakati bado alikuwa anaitwa Abraham na sio Abraham. Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, huyu baba yetu Ibrahimu alizaliwa na baba aliyeitwa Tera. Na utajua ni kwa nini wengine wote hawajaja leo ila wewe umekuja, kwa sababu neno hili linakuhusu. Ibrahimu Alizaliwa na baba aliyeitwa Tera. Usifikiri vision ya kwenda Kanaani ilikuwa ya Ibrahim peke yake. Usifikiri hivi, kwa sababu pale Kanaani ndio mahali ambapo Ibrahimu alikusudiwa na Mungu kupandwa ili aenee, aongezeke, abarikiwe yeye na kizazi chake mpaka Mungu alichokitaja mpaka leo. Usifikiri, leo nataka nikupe hiyo vision ilianza na Ibrahim. Mwanzo 13 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Nchi ipi? Nchi ipi? Kanaani. Maana Ibrahimu alifika pale, maana Bwana alimkusudia pale, maana ilikuwa ni majira, ni kusudi la Bwana Ibrahimu afike pale, abarikiwe pale, yeye na kizazi chake hata milele. Lakini sikia, vision hiyo ya kwenda Kanaani alianza nayo Tera, baba yake Ibrahimu. Lakini cha ajabu sana, mzee Tera huyu hakufanikiwa, maskini baba huyu, kufika Kanaani. Biblia inasema wakati mzee Tera amewachukua watoto wake watatu na mkwe wake na mtoto wa kijana wake aliyeitwa Lutu, aliwaambia twendeni Kanaani. Kwa hiyo vision ya kwenda Kanaani ilianza kwa baba wa Ibrahimu. Kuna watu ninawapa kitu kipya. Kama unanielewa sema amina. Hebu tumsome mzee Tera halafu utanielewa nasema nini. Mwanzo 11 mstari wa 31. Mwanzo 11:31. Biblia inasema hivi: Tera baba yake Abrahamu akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Biblia inasema siku zake Tera zilikuwa miaka 200 na 500 alipofika pale Harani. Tera akafa pale Harani. Lakini alipowachukua familia yake aliwaambia nini? Twendeni wapi? Kanaani. Lakini alipofika Harani, sijui nini kilimtokea baba huyu, akajikuta amekaa pale maskini. Miaka 205 ikamkuta yuko Harani, hajafika Tera, na mauti ikamkuta pale. Yule baba akafa, hajafika Kanaani. Kama unanielewa, kama unanisikia sema amina. Yawezekana kabisa kuna mahali, nisikilize, Mungu anataka kukupanda wewe ili, sikia kwa makini, yawezekana kabisa, na ndio maana uko hapa leo. Mungu anataka kukupanda mahali ambapo palikuwa ni mahali pa baraka ya vizazi. Yawezekana kuna vision unaipasua, usifikiri umeanza naye. Yawezekana kuna jinsi baba yako au mama yako alikatiziwa vision fulani, na kuna wengine yawezekana baba zao walikuwa na maono fulani makubwa, au mama zao pengine wakafa Lile kusudi la Mungu halikutimia. Hawakupandwa kwenye ile vision, walikuwa wanaipasuna watoto wao. Sikia, Mungu anasema na mtu mahali hapa kwamba kuna mtu yuko hapa amebeba generational blessings, baraka ambayo Mungu alikuwa ameiachia kwa kizazi fulani, lakini bibi hakuweza kufikia, babu hakuweza kufikia, kaka hakuweza kufikia. Kuna mtu ambaye leo Mungu anataka kumpanda mahali ili atimize kusudi fulani alilokuwa amelipanda kwenye kizazi fulani. Kama unanielewa sema amen. Mimi sijui, pengine ni baba yako, sijui. Inawezekana alikuwa ni mama yako, lakini maskini kwa sababu ya maisha yale alishindwa kufanya alichotakiwa kukifanya. Mimi binafsi ninajua kabisa ya kwamba baba yangu mzee David Mkindi lilikuwa ni mzee lenye vision fulani, lakini pengine lilitakiwa lifike mahali fulani, lakini akamuwahi akiwa kijana mdogo wa miaka 39. Lakini leo ninamwambia Mungu, sikia, pamoja na kwamba walimkatiza miaka 39, hey, mimi nipo, ninasimama na ile vision ya David lazima nitaitimiza kwenye hii dunia. Inawezekana ni wewe. Inawezekana kabisa kuna libaraka fulani liliachiliwa kwenye ukoo, hamjui. Kuna maukoo fulani ambayo Mungu aliamua kuyabariki kwa vitu fulani. Alafu maskini kwa sababu ya kilichotokea, unakuta familia ni ya kawaida kabisa, hawajaweza kufika mahali pao pa kusudi. Sikia, Mungu leo anamtafuta mtu atakaye kwenda kumpanda Kanaani kama Ibrahimu. Haijalishi kama ni Tera alikufa, lakini Tera alisema wanangu, twendeni Kanaani. Lakini baba wa watu alifia Harani. Lakini sikia, Ayubu akasema, mimi najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na kusudi lako haliwezi kuzuilika. Kusudi la kufika Kanaani lilitimia. Haikujalisha Tera alikufa, lakini Ibrahimu alifika Kanaani. Kuna Kanaani ya ukoo wako ambao pengine ni wewe unayo. Kuna Kanaani ya nchi ambao kuna ni watu ni lazima ikaketi mahali fulani ili nchi iende sehemu fulani, kwa sababu imebeba blessings za nchi. Hata wafurukute vipi, vitu haviendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna limtu halijaketi pale. Lakini siku likiketi, hey, utashangaa nchi inakuwa blessed. Si kwa sababu ni yule mtu, Mungu amemwandaa kwa sababu yeye ndiye anatakiwa kufikisha Tanzania Kanaani. Sijui kama unanielewa. Inawezekana, ngoja nikupe mifano, bado hujanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna mtu hapa alifiwa na mzazi. Mimi ni mmoja wapo. Huyo baba huyo mama alikuwa amebeba vision fulani. Inawezekana kuna mtu ukoo fulani uko hovyo, lakini ule ukoo ulikuwa umebeba kitu fulani cha Mungu. Sasa sikia, kile hakikuwa cha wale watu, lilikuwa ni kusudi. Hata walicheleweshe miaka 200, ni lazima litapita tu, lazima lifike mahali pake. Kama unanielewa sema amina. Yawezekana umekaa hapa lakini umebeba ukuu fulani. Sikia, huo ukuu uliobeba yamkini hautaweza mpaka uketi mahali ambapo Ibrahimu angebarikiwa kule kwenye nchi ya Wakaldayo, lakini mahali pake pa kubarikiwa palikuwa ni Kanaani. Mahali pake pa kupandwa palikuwa ni Kanaani. Yawezekana kuna mahali upo sio sahihi, sio pa kwako hapo. Nataka leo umwambie Mungu, Mungu, ni wapi pa kwangu mimi? Kanaani yangu ni ipi mimi, ili nieneze mizizi pande zote.
Amen. Amen.
Ibrahimu hakubarikiwa alipokuwa pale Harani, wala hakubarikiwa alipokuwa nchi ya Wakaldayo.
Mahali pake pa kubeba blessings za mataifa milele na milele palikuwa ni Kanaani. Je, nikuulize mwana wa Mungu, unajua Kanaani yako wewe? Unapajua? Unafikiri umefika Kanaani? Mahali ambapo ndo mahali pako pa baraka. Sikia, kuna miwatu ni lazima, pengine ipo hapa au ananisikiliza online, amebeba uongozi fulani. Sikia, hutafanikiwa mpaka uketi kwenye kile kiti. Hapo ndipo Kanaani yako. Kuna miwatu inatakiwa ianzishe biashara fulani, ndio Kanaani yake. Akianzisha, maana ni pake, utashangaa anaeneza mizizi pande zote. Kwa nini? Ndio pake hapo. Kuna limtu lina ukuhani fulani, ni lazima uketi hapo ndipo uanze kubarikiwa kwa vitu vingine. Kwa nini? Hapo ndipo Kanaani yako, mahali pako. Haijalishi umekaa Harani muda gani, nataka umwambie Mungu leo ninaanza safari yangu ya kuketi mahali pangu. Kama unanielewa sema amen. Mimi najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na kusudi lako haliwezi kuzuilika. Haijalishi walikuzuia muda gani. Esther, Wayahudi pengine walizoea kudharauliwa. Nisikize kwa makini. Yamkini kabila la Esther waliloitwa Wayahudi walizoea kudharauliwa, walizoea kutishiwa mauti. Yamkini kabisa Wayahudi wale walizoea kufanywa wanyonge. Yamkini kabisa ilikuwa ni kawaida kwa Wayahudi kuchukuliwa mateka. Yamkini ilikuwa ni kawaida kabisa kwa Wayahudi kufanyishwa kazi za kawaida tu, kama ilivyokuwa kwa binamu yake Esther, Mordekai, aliyekuwa yuko geitini na ilikuwa ni kazi yake ya mazoea. Sikia nikwambie, mpaka binti huyu aliyeitwa Esther alipoketi mahali pake, alipopandwa mahali pake, ndipo Wayahudi wakapata amani.
Amen.
Mpaka binti huyu alipoketi State House, ndio ilikuwa mwisho kwa Wayahudi kuonekana ni watu wa kawaida. In fact, Biblia inasema hata wale ambao hawakuwa Wayahudi, pamoja na kwamba Wayahudi walizoea kutukanwa, walizoea kutishiwa kufa, walizoea kufanywa walivyofanywa, lakini sikia, libinti hili ambalo lilibeba kusudi ya generation lilipoketi mahali pake, sikia Biblia inasema hey, hata wale ambao sio Wayahudi walijifanya ni Wayahudi. Biblia inasema na ikawa nuru, ikawa shangwe, ikawa heshima, ikawa furaha kwa Wayahudi. Lakini baada ya nani? Baada ya binti mmoja katika ukoo kuketi mahali pake. Yawezekana unasubiriwa wewe, yawezekana unangojwa wewe kuketi mahali pako, jamii yako enjoy life. Yawezekana ukoo wa baba yako au familia ya mama yako, yawezekana wamezoea kuonekana watu wa kawaida. Yawezekana mwisho wao wa biashara ni za kawaida. Inawezekana katika uongozi wao, familia yenu, watu wenu, inawezekana wanafanya vitu vya kawaida. Lakini sikia leo Mungu anasema na mtu wako, mpaka uketi mahali panapokustahili ndipo utashangaa raha inakuja kwa kizazi chenu. Mimi sijui, lakini mimi najijua mimi. Yamkini ni wewe. Nakupa mfano mwingine. Pengine ni Yusufu. Inawezekana mtu amekaa hapa Lakini ni Yusufu la leo. Mpaka Yusufu alipoketi mahali pake alipokusudiwa, Biblia inasema ndipo ndugu zake wakazaliana, wakaongezeka, wakawa na nguvu mpaka wakawa tishio. Walikuwa wamechoka kwa njaa, lakini Biblia inasema Yusuf alipoketi kwenye kiti cha uwaziri mkuu, hata wale ndugu zake waliomtupa kwenye mawe na kwenye mashimo, Biblia inasema hivi, walipokuja na magunia yao na punda kuja kuomba chakula, wasijue wanayemfuata ni kaka yao. Sikia, Yusufu baada ya kugundua ndugu zake, wale ndugu zake ilikuwa ni mwisho kutembelea punda na baiskeli. Nenda kasome Biblia. Biblia inasema alitoa ma VX ma Lexus ya ikulu ndio yaliwarudisha nyumbani kwenda kuchukua baba yao. Sikia nikwambie, yamkini ndugu zako wanatembelea baiskeli kama wale kaka zake Yusuf. Yamkini ndugu zako wako kule kijijini, wako maisha ya kawaida, mpaka uketi mahali pako utashangaa kuchanua kwa kaka zako, kuchanua kwa dada zako, kuchanua kwa familia. Nini? Yusufu ameketi mahali pake. Nataka umwambie Mungu leo, nipande mahali pangu panaponistahili kwa ajili ya kusudi. Sijui kusudi lako ni nini, lakini mimi ninajua kuna miwatu imebeba kusudi hata ya familia zao, lakini kusudi ya familia lao, baraka za familia, baraka za nchi. Hili li Yusufu hili lilibeba mpaka baraka ya nchi. Nchi haikuwa yake, lakini angalia, linaketi kwenye kiti, nchi inatulia, food security inakuwa mahali pake. Kwa nini? Kuna limtu limeketi kwenye kiti chake. Kama unanielewa sema amina. Nataka leo muulize Mungu, je, hivi ninachokifanya ni changu? Hivi hapa nilipoketi ni pangu? Hivi Mungu, si mimi kweli ambaye nimebeba hatma ya ndugu zangu? Hivi Mungu, nikikwambia sasa hivi funga macho namna hii, pita, sikiza. Kuna mtu nasema naye hapa. Nikikwambia sasa hivi funga macho namna hii, pita kwenye ukoo wa baba yako na mama yako, unaweza ukashangaa. Ni wale Wayahudi walikuwa wamezoea kudharauliwa. Ni wale watu walikuwa wamezoea kuishi maisha ya kawaida. Ni wale watu. Lakini sikia nikwambie, yamkini unasubiria wewe uketi mahali pako ili wale watoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalizo, usijipande. Ogopa kabisa kujipanda mahali ambapo si pako. Na nilipokuwa nafundisha ile, nilipoanza kufundisha hili somo, kuna watu wanaona wenzio wanafanikiwa mahali na wao wanataka kurukia. Ni pako. Umemuuliza Mungu akakwambia hapo ni pako. Niliwahi kusema kama unachokifanya si pando lako, kuna garantii ya teso na kurushwa huku na huku. Lakini kama ni pako, sikia, Mungu amesema wana wa uovu hawatathubutu tena, hata wakijaribu hawatafanikiwa tena. Lakini Biblia pia imeongea kwa habari ya wale ambao wanajipanda wenyewe, wanaiga. Unajua hata sisi wanawake, ukiona mtu kavaa gauni lake kapendeza na wewe unalitaka. Umeona kuna wanawake wa hivyo. Ukiona hata mtu ameshona kitenge chake kapendeza, lazima ukakitafute kama hicho hicho. Listen, rangi ile pengine ilikuwa ni ya yule, tafuta rangi yako.
Amen.
Kama unaneno sema amina. Kuna wengine akiona mtu, kuna watu, Sijui niseme nini hapa, lakini listen, madhara ya kujipanda ni kutokudumu. Niliwahi kusema kitu kizito nikiongelea hili somo. Kuna watu kwenye relationship, niliwahi kusema walijipanda, hawakupandwa na Mungu kwenye mahusiano. Leo kutoka tu haiwezekani, lakini ulishajipanda. Hata kuchomoka haiwezekani tena. Tunabakia tu kujifariji na lile neno linalosema alichokipanda Bwana. Alichokipanda. Sikia, ulijipanda mwenyewe kwa hiyo meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa sema amen. Tulia hapo, maana ulijipanda. Kama unanielewa sema amina. Madhara ya kujipanda. Maana ya kujipanda nini? Maana madhara, kutumia favor za wanadamu badala ya kumtumainia Mungu. Sikia, nini maana ya kujipanda? Kuna watu wanataka kwenda kwenye nafasi fulani, lakini hatumii favor ya kiungu. Kazi yake ni kutafuta favor za kibinadamu. Sikia, utafika pale lakini hutadumu. Biblia inasemaje? Amelaaniwa. Afanyaje? Badala ya kutulia kumuuliza Mungu, uko bize unatafuta favor za kibinadamu. Sikia, Mungu akupe connection ya kwake ili upelekwe mahali fulani, lakini usifosi. Mungu akikwambia Jacqueline ndio huyo ambaye anatakiwa kukusogeza, sawa, mfuate Jacqueline akusogeze, lakini usifosi, kwa sababu uking'ang'ania, sikia, hutadumu. Kufuata watu wanaodictate, wanaoamua uende wapi na si Mungu. Wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa wewe kazi yako ni kuangalia tu. Saizi watu wanasema tuende wapi? Saizi tunataka kwenda wapi? Bendera fuata nini? Upepo. Lakini umemuuliza Mungu? Umemuuliza Mungu ufanye nini? Umemuuliza Mungu uanzishe nini? Umemuuliza Mungu uambatane na kina nani? Wengine mbaya zaidi, wanaweza hata kukanyaga wengine ili wafike mahali. Utafika pale ndio, lakini hutadumu. Kwa Kiingereza tunapaita grasshopper syndrome. Unawafahamu grasshoppers? Grasshoppers what? Syndrome. Unajua ukiwachukua grasshoppers ukawafungia wote kwenye chupa, kazi yao ni kukanyagana tu kutaka kupanda, kukanyagana tu kutaka kupanda. Kwa kuna watu wana grasshopper syndrome kwamba ili nipande ni lazima nimuumize mwingine, ili nisogee ni lazima nimuovertake mwingine. Sikia, inawezekana ukamuovertake lakini hutadumu. Inawezekana ukamkanyaga lakini hutakaa hapo, maana si pako. Nataka nikupe hapo. Hebu fungua na mimi Isaya 40 mstari wa 24. Isaya 40:24. Biblia inasema hivi: naam, hawakupandwa. Nisikize kwa makini. Hawakufanya nini? Hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Tena awapuuzia tu, wakanyauka. Upepo wa kisulisuli ukawaondoa kama mabua makavu. Sikia nikwambie, naomba nirudie tena. Isaya 40:24, Biblia inasema hivi: naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi.
Tena awapuuzia tu, wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Tatizo ni nini? Usipopandwa na Bwana, ukapandwa na wanadamu, ukapandwa na marafiki, ukapandwa na wenye influence kwa sababu unawajua na hapo si pako. Sikia, hukiti mizizi mahali hapo. Chochote chaweza kukung'oa hapo. Kama unataka kudumu mahali pako, nataka umwambie Mungu, Kanaani yangu ni wapi? Mahali pangu pa baraka. Kanaani yangu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Yeremia 17 mstari wa 8 utakuta Biblia inaongelea kwa habari ya limti ambalo limekita mizizi kwenye maji, ambalo linasema limetanda matawi yake pande zote, ambalo linasema matunda yake yanazaliwa kila mara na majani yake.